Hii ni aina zile ajali ambazo usingeweza kuizuia, sababu hakukuwa na tetemeko la ardhi bana, lakini imetokea.
Na tunazungumza chanzo cha ajali hii ya leo ilikuwa ni nini? Kwa kama unafahamu.
Chanzo ni inahitaji mtaalamu, sawa, kuja kubaini chanzo ni nini. Sababu lazima ipo, kwa nini lazima ipo, sawa? Lakini kwa haraka haraka tu katika engineering kuna kitu tunaita design failure. Inawezekana kwamba ni design failure. Iliweza kuhimili kwa muda huo wote, lakini imefikia mahala sasa. Nazungumza hivyo sababu gani? Ukiangalia design ya hili jengo, wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam hapa, eh? Pita pita mjini unaona majengo yamejengwa mwaka 1930, mwaka 1928, mwaka 1950, sawa bana. Lakini barabara hii ya majengo yote hayo sio yale. Watu walivunja, sawa, wakajenga majengo ya kibiashara, wakilenga maduka, sawa bana. Sasa siwezi kusema kwamba ni jengo la miaka hiyo, sababu majengo nakwambia mwaka 1939, 40 mjini bado yapo, na ukiangalia hata wewe unashawishika ukapange pale uishi. Bana, kwa hiyo usingetegemea jengo kama hili ingekuwa liko katika harakati ya ujenzi, ungesema labda kuna kitu hakiko sasa. Lakini
Na una neno gani kwa serikali kwa juhudi ambazo wanazifanya hivi sasa?
kwa serikali niseme kwamba kwa jambo lolote lile unalolifanya hata wewe, sawa bana, kuna kitu tunaita impact survey. Impact survey inafanyika kwenye vitu vichache sana, lakini ni vizuri hata kwenye majengo. Unapojenga jengo ili uweze kuendesha shughuli zako pale, ili uweze kuishi, sawa, unapewa certificate kwamba hilo jengo ni salama, maisha yanaweza kaendelea. Sasa ni salama kwa wakati ule, lakini ungekuwa na hii inazungumza sasa impact survey, kuwe na utaratibu kila baada ya miaka 10. Hii nasema tu miaka 10. Maengineer wanakuja wana assess strength ya ile jengo, wanatoa certificate nyingine. Sawa, eh? Lakini pengine siko sawa sana, lakini nadhani kwa mazingira sasa hivi ukipewa occupation certificate leo, hiyo una serikali nayo pengine miaka 100. Sijui pengine lakini vizuri kwa na impact survey kila baada ya miaka 10, huyu mwenye jengo fulani tulimpa certificate, twende tukague tena ile jengo bado liko salama, itasaidia kuzuia matukio namna hii.
Kwa maana hiyo Kwa maana hiyo baada ya tukio hili sasa, hili tukio ambalo litatoa tahadhari sasa kwa magorofa mengine ambayo yako hapa pengine yaweze kufanyiwa renovation.
Yeah, hiyo ni sahihi. Hiyo ni sehemu ya impact survey. Wataalamu, mtu mwenye jengo pengine si mtaalamu, lakini wakija wataalamu waambia bwana, kuna athari hii, athari hii, athari hii, na unatakiwa ufanye hivi. Wanampa ripoti ile. Ndio hiyo unayozungumza, ni sawa kabisa.
Okay.
Sawa kabisa.
Shukrani sana. Shukrani.
Asanteni sana.
Asante sana.
Sababu hii hapa bila yani bila
Zao waliopo kule. Sisi tunaishi kama family. Kwa hiyo yanayotokea, wengine wana ndugu zao wanawafahamu wako kwenye underground kule sasa hivi. Utulivu ni mkubwa na wametulia, na mizigo umeona imetapakaa. Ingekuwa ule uwizi wa kukimbia, kuchukua na kufanya hivi ile, tumewaambia wafanya biashara tutulie, tuwe na nidhamu ya utulivu na tusubiri vyombo vifanye kazi yake, tusubiri taasisi zaingia uokoaji wafanye kazi yao, lakini kikubwa ndugu zetu watoke salama.
Mimi nikushukuru. Jamani, wanaoendelea
Asante.
Pate content pia hii ambulance.
sawa.
Hii ambulance iko well equipped, I move nishike.
Ishike, shika hii. Ishike hii. Wewe shika ha? Endelea.
Sasa namwangalie nani?
Hawa hapa ndo ndugu zako hapa. Au kae pa.
Basi nije nikae hapa. Sasa nitakuwa nimejishikia mwenyewe.
Njoo kwenye Kariakoo yako.
Wewe angalie tu. Kuna mtu anaweza kumsaidia kumsikia.
Saidie hapa. Na mimi mkinishoot.
Njoo kwenye Kariakoo yako.
Tayari?
Sababu unawatuma hapa.